Nikatoka mbio, nikakimbia. Nikaenda Majengo. Nikaenda nikazima huko Majengo, nikalala, nikaamka. Sasa venye niliamka zimeshuka, mi hata sikumbuki kitu nilifanya. Alafu nikuanga siogopi mtu. Mi naweza kuibia leo ama nikudunge kisu na kesho nipande tao. Like sikuwa naogopanga shit. Yaani kuna mahali life inaweza kusukuma mpaka ujali kuhusu kitu yoyote, ujali kuhusu anything to. Yani where you just wake up and survive. You don't care about anything. You don't care if you die. You don't care if you go to prison. You don't care about anything. Yani you're just existing. Sasa mi venye niliamka Majengo, of course hakuna place ingine najua tao. Tao ndio ilikuanga afya center yangu ya maisha. Hata sasa mimi ni lose focus na maisha, narudi tu tao. Juu tao ndio nilianzia life yangu na tao ndio mi najua. Mi kuamka Majengo nikapanda tao. Sasa venye nilipanda tao, hiyo pub mahali ilikuwa ni mahali kwanza unaingia kwa ka corridor hivi, kuna tuvilabu twingi, alafu ilikuanga huko mwisho. Venye nilikam nikienda kuingia hivi, nikaona beshte yangu fulani amekaa mahali pale, akanifanyianga hivi zile za rudi usiingie. Ukiwa mtu mjanja tao, ukifanyiwa hivi unajijazia haraka haraka, inaweza kuwa ni mseo ama ni ngori na kungojea. Sasa mimi nikarudi, nikaenda nikajificha mahali pale Coast Bus kwa kona. Huo best yangu akanifuata, akaniambia ni aje? Leo umeshinda ukitafutwa mchana mzima na mavijana Mungiki. Hiyo time Mungiki ndio ilikuwa imevuma, wao ndio walikuwa wanasema kila mahali. Akaniambia wameshinda wakikutafuta leo, wamekuja hapa mara kama 5. Na design wanaongea hao wasee wakikushika, design watakufanyia, hautapenda. And me being a girl, of course, unajua nikishikwa na watu kama hao, the first thing they gonna do to me is they are gonna assault me sexually, sodomize me, then beat the hell out of me. Hiyo time walikuwa wakikushika kama umewakosea wanakuvunja miguu zote mbili. Mi nika panic bana. For the first time nika feel mwili yangu imejaa na fear. So si nikatoroka nikaenda huko juu kwa juu juu. Sasa unajua ukiwa chokora ya town wewe uko na password ya kuingia kila mahali tao, mahali kuna machokosh. So nikaendanga juu kwa juu. Nikifika huko watu wananitishia, wananiambia mazee itabidi umehepa. We potea kwanza, huo mama apunguze hasira, alafu hasira zake zikishuka, utajua venye utaru. Mazee nikipiga hesabu kwenda Meru kwa mzae, naona huko nitakatakatwa na panga.